Mashabiki wa Dar es Salaam Young African tunaona mnakuja kwa wingi sana katika mechi yenu ya leo dhidi ya Al-Ahly. Mnaonaje matokeo yenu mpaka sasa hivi?
Mimi sina mashaka na kikosi changu. Al-Ahly ni timu nzuri, lazima tuwaheshimu, wako vizuri, lakini Yanga pia ni timu kubwa. So yani nina uhakika tu tutafanya vizuri.
Mchezo uliopita mliweza kupoteza dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria. Leo hii mko hapa nyumbani. Mnahisi ile nyumbani kwa Mkapa hatoki mtu na nyie kwenu inaweza ikawepo?
Yani nadhani majibu umenipa. Hilo bila shaka uhakika.
Okay.
Hatoki mtu. Na akikaa vibaya, mimi nimetabiri bao tatu, lakini akikaa vibaya anaweza kalamba pia na mnara vile vile.
Hatoki mtu.
Na je, kwa mchezo ambao mmecheza kule mchezo wa kwanza na Belouizdad, wewe unadhani ni kitu gani Yanga inadhani dirisha kupata matokeo ambayo ni mazuri kwa siku ya leo, kwa sababu matokeo ya leo yanaweza yatawafanya kuwa sehemu ambayo itakuwa ni nzuri zaidi?
Ukamwangukia ndani hapo. Cha kubadilisha zaidi, mimi naona timu hata ile kwenye ule mchezo wa Belouizdad tulicheza tu vizuri. Labda tungeongeza kulinda zaidi, pengine ingekuwa habari nyingine, lakini all in all ni mchezo, kuna matokeo matatu: kushinda, kushindwa ama kudraw. Kwa hiyo kwa ile sina la kulaumu sana, but kwa leo nina uhakika kocha wetu Gamondi atakuwa amefanyia kazi makosa mengine ambayo hata sisi hatuyajui kwa sababu ni fundi zaidi. Basi inshallah najua atakuwa heri kwetu.
Kwa ufupi tu, Baka Day leo hii tulitarajia nayo kunaweza kukaa kuna vijora siku na kinini, lakini umekuwa tofauti.
Waliovaa wametuwakilisha. Wametuwakilisha. Yes.
Labda kwa hamna hata baba yetu labda au baba amekuja naye.
Baba yenu Nikolo. Nikolo. Nikolo.
Lakini pia Makolo wako uwanjani sasa hivi.
Ya, lakini kwa yeye pia hayupo, yuko safari.
Okay,
Tungeweza kumconvince, tungekuwa naye hapa ili aone yale matokeo yetu mazuri ambayo baadaye tutayashangilia.
Okay, asante sana.
Yeah, asante.
Okay, ikiwa Dadi Nikolo unapenda kumdedicate matokeo gani wapate huko, labda ya kufungwa au ya ushindi, wapi anaweza yakafurahisha zaidi?
Adui yako siku zote muombe njaa.
Wewe unatamani wapigwe.
Wapigwe na wanapigwa. Sasa wale Simba kwanza, Simba unajua ni mabitozi wakinaonana. Wakiwachukulia poa wale. Wakiwachukulia poa wale wanalinda zaidi, hawana mpira mwingi. Wao wanatafuta tu matokeo. Wakiwachukulia poa kaleta ubitozi. Kwa heri.
Lakini sasa hivi wana kocha mpya Benchika.
Bado hatujaona kazi yake. Benchika tulishampiga sisi, unakumbuka?
Lakini ubingwa wakachukua wao.
Even if, lakini tulifika wapi? Na tulitoka vipi kama unakumbuka? Nadhani nakumbuka vizuri mpira. Sasa pira la moto, pira la mondi, pira mdundiko. Yes.
Okay, basi maneno yako ya mwisho unataka kuambia mashabiki wenzako wa Yanga?
Tusubiri tu ushindi. Ushindi tayari tunao. Tumekuja kuwakilisha tu point 3 sisi tunazo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga msiwe na wasiwasi, tuongeze sana kushangilia pale, tuwape nguvu wachezaji wetu, tufurahi, tujidai. Ni uhakika 3 ama mnara unawaangukia hapo.
Misuli haitadondoka leo?
Hakuna msuli kudondoka. Labda dondoke kwa furaha tu. Tabulele la.
Asante.